Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Jacob Mbuya, Vice President wa Commission ya Ngumi za Kulipwa hapa nchini TPBRC. Tuko naye hapa tupige na historia, tueleze leo ni siku ya Tanzania Salama, ni Sport Day. Siku salama kwa Watanzania kwenye michezo. Yeye kama makamu wa rais wa shirikisho la ngumi Tanzania hapa azungumze naye mawili matatu kutokana na siku muhimu hii leo. Kaka Jacob, kwema?
Kwema kwema, Ali, mambo vipi?
Tuko vizuri kabisa.
Mungu ni mwema. Karibu.
Bwana, kwa mara ya kwanza ndo nimefika ofisini.
Karibu sana. Karibu, karibu TPBRC.
Hongereni bwana.
Umeona ofisi lakini ziko vizuri eh?
Kabisa.
Sawa sawa, karibu sana mzee.
Kaka Jacob anatuzungumzia miaka 4 ya serikali kwenye boxing. Mmechukua kijiti lakini mwishoni kuelekea kwenye hii miaka 4 ya serikali kusapoti michezo. Unazungumziaje miaka 4 ya serikali kwenye boxing?
Kwanza nipongeze viongozi waliopita, nikizungumzia viongozi waliopita kwenye kuendesha hii kamisheni ya ngumi za kulipwa, Mzee Saleh pamoja na kakaangu Alex Galinoma wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa sana ya kuleta development katika mchezo huu wa boxing. Unajua mchezo wetu una changamoto nyingi sana, lakini na unahitaji pia watu ambao kidogo wako smart, wako focused na watu ambao wana uwezo wa kufikiria mbali zaidi ili kuwaondoa wenzao ambao wako sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana, na sisi tuliwapokea ambao ni kamati ya mpito ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, nikiwepo mimi pamoja na mwenyekiti wangu Patrick Nyembela. Tumepokea kijiti na tutaenda kuvifanya vile ambavyo wao wameshavianza, lakini pia tutaenda kuvifanya na vitu vingine vipya ambavyo tayari tumeshavianza. Sasa hivi mazingira ni salama kama ulivyosema tu, Tanzania salama, mazingira ni salama sana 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 kiasi kwamba anafanya mpaka mapambano yanachezwa kila kukicha sasa hivi, tofauti na nchi nyingi unazifahamu wewe, kuna nchi ambazo sasa hivi hazichezwi ngumi, ngumi zikichezwa chezwa mara moja mara mbili kwa mwaka, lakini sisi Tanzania sasa hivi tumefikia hatua sasa hivi kila wiki tunatoa vibali vya mapambano kila wiki. Yani ninavyozungumza leo Ijumaa, leo hii kuna watu wameenda kupima uzito sehemu huko kwamba kesho kuna ngumi, kesho kutwa kuna ngumi, next week hivyo hivyo mpaka mwaka unaisha. Lakini zamani hakukuwa na mazingira hayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya amani tulionayo pamoja na usalama uliopo nchini Tanzania. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana ya kuleta amani, ya kuleta mazingira salama, mazingira mazuri, mazingira ya wezeshi ya kuwafanya mapromota waongezeke kila kukicha, na ndio maana kutuletea ngumi katika kufanya ngumi zichezwe hapa nyumbani kwetu Tanzania. Kwa hiyo niseme tu mazingira ni mazuri, mazingira ni salama, na haya ndo anafanya kwamba mchezo wa ngumi unakuwa na unazidi kupata umaarufu kila kukicha.
Kaka Jacob, hapo hapo, kwa namna mnavyoziona ngumi, mnaziona wapi? Tumetoka tulipo na tunaenda wapi?
Tunapoelekea ni pazuri, tunapoelekea ni pazuri. Tumepata wadau wengi sana ambao wanasapoti mchezo wa boxing. Kama unakumbuka mwanzo kulikuwa kuna vurugu sana, kulikuwa hakuna amani, kulikuwa kama kampeni yenu unavyosema, kulikuwa hakuna usalama. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, at least wadhamini wadau wanakuja. Sasa hivi ninavyokuambia, kamisheni imeingia partnership na hospitali kubwa hapa Tanzania ambayo ina vifaa vya kila aina ili kuhakikisha afya za mabondia ziko salama. Lakini miaka ya nyuma kitu kama hicho kilikuwa ni ndoto. Kwa sababu gani wamekuja? Kwa sababu ya hakuna vurugu, kuna amani. Ndio maana wametamani kuja kufanya vitu kama hivyo. Lakini pili kuna makampuni ambayo tulizoea kuyaona yakiwa na support mpira tu, lakini sasa hivi tunavyozungumza yameingia kwenye boxing. Na wadau wakubwa kama Azam, unafahamu Azam wameongeza chachu kubwa sana katika mchezo huu wa boxing kwa kuweka udhamini mkubwa sana ambao sasa hivi unafanya mabondia wanalipwa hela nyingi sana ambao zamani ilikuwa ni historia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapoelekea ni pazuri zaidi, kwa sababu nina imani kama Azam wana uwezo wa kudhamini mapambano ya ngumi kwa mwaka 4 5, tunapoelekea Azam wana uwezo wa kudhamini mapambano hata 12 kila mwezi likachezwa pambano kubwa tunapoelekea. Kwa hiyo nina imani kwa amani yetu hii ikiendelea, usalama wetu ukiendelea, tutakuwa na Tanzania tunaitaka. Kwa niipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Michezo imeendelea kufanya kazi nzuri sana, BMT pale kwa dada yangu Neema Msita, lakini pia wizarani wadau wengi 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 sana wa michezo wanavutiwa na wanapendezwa na kile kinachoendelea sasa hivi katika michezo, hususan mchezo wa boxing.
Neno lako kwa vijana, tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Kama nchi tunaenda kuchagua kiongozi ambaye atatuongoza miaka 5. Neno lako kwa vijana kuelekea tarehe 29?
29 ni siku ya kupiga kura, ni haki ya kila Mtanzania kuitumia haki yake kwenda kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, marafiki zangu, familia yangu, wafanyakazi wenzangu, ndugu zangu, tujitokeze tarehe 29 twende tukapige kura, tumchague rais, tumchague mbunge na tumchague diwani, ili tuendelee kuwa na amani ambayo hii ni kitu pekee ambacho kinatutangaza sisi duniani. Sisi Tanzania tunasifika kwa amani na upendo. Ni nchi pekee ambayo nadhani ina amani mpaka wanasema 150%. Kama asilimia 100, amani yetu sisi nimevuka ni 150%. Kwa hiyo tarehe 29 tujitokeze tukapige kura na tumchague kiongozi ambaye tunamtaka kwa ajili ya miaka mingine 5, tuendeleze ile amani iliyokuwepo.
Shukrani.
Asante kaka, karibuni.
Osama, we ni bondia, unazungumziaje miaka 4 ya serikali kwenye boxing? Mafanikio unayaona kama bondia?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumweka salama rais wangu Mama Samia mpaka kufikia hii miaka 4 amemaliza salama. Lakini pia napenda kumpa hongera mama wangu. Asante sana kwa namna anavyotuonesha vijana na sisi tunahamasika kwenye boxing, kwa sababu kutia hela na kusapoti mchezo wa boxing ni jambo jema kwetu. Kwa hiyo sina budi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, aendelee kumhifadhi mama yetu na imani miaka 5 hii tena, na imani atatuongoza vizuri inshallah.
Miaka 4 ya serikali kwenye boxing unaizungumziaje? Ukiachia mama, yani serikali kwa ujumla miaka 4 kwenye boxing.
Kuna boxing bana, mpaka kufikia leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi mwenyewe ni bondia, tulipotoka tunakujua mpaka tulipofika hapa alhamdulillah, serikali imeonyesha sapoti kubwa sana mpaka kufikia hapa leo. Boxing sasa hivi nenda Tanzania, nchi ya Tanzania, yani nje ya Tanzania hii boxing ya Tanzania inafahamika. Na ukiangalia sasa hivi mabondia wengi unasikia wanasafiri kila siku. Hiyo yote ni kwa sababu ya serikali kutuonesha support ya aina kubwa sana, na ndio maana mpaka kufikia leo tuko tunaitangaza bendera yetu ya Tanzania, lakini pia na nchi pia. Naam.
Uzungumza na vijana, tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Tuzungumza na Watanzania vijana wenzako kwa hiyo siku special ambayo nchi kama nchi tunaenda kuchagua kiongozi ambaye atatuongoza kama miaka 5 ya mbeleni.
Mimi kama kijana napenda kuwashauri vijana wenzangu, tuache kwanza masuala ya mkumbo, tuache nini, nchi yetu ni nchi salama. Lakini pia mimi nawaomba, chama ni kimoja tu. Chama ni kimoja tu. Yaani siongei eti kwa sababu ya siasa hapa nini nini. Chama ni kimoja tu. Mimi nimezaliwa nimekuta CCM madarakani. Kwa hiyo mimi nachowaomba na nachowahamasisha vijana wenzangu, chonde chonde, tuwe tukapige kula kwa salama, turudi nyumbani kwa salama. Mimi binafsi kwa upande wangu, na kama kijana mwenzangu yupo ambaye atanielewa, mitano tena kwa mama yangu. Naam.
Maandalizi yako yakoje? Nimemsikia pia Lale amesema una fight. Zungumza na Watanzania namna ambavyo umejiandaa.
Mimi maandalizi yangu mpaka kufikia leo namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti, lakini pia bado naendelea kujiweka fiti, na nachoondoa hofu mashabiki zangu na Watanzania kiujumla wapenda boxing. Tarehe 27 ndo ni tarehe 26 ndo mechi yangu. Wakae kwenye TV Azam atakuwa live. Tuendeleane kusapotiana ili tuwakilishe Tanzania yetu vizuri. Naam.
Leo hii mtu anasema nataka Osama nampataje kwenye digital platform zako za mitandao ya kijamii?
Instagram unanipata kwa Osama Korosho, Facebook unanipata kwa Osama Alabi. Niko sehemu hizo. Naam.
Sawa, neno lako la mwisho kwa Watanzania.
Langu la mwisho la Tanzania, mimi napenda sana kuwashukuru Watanzania, lakini pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi, kwa sababu naamini nisingekuwepo hapo kama sio Watanzania, lakini nisingekuwepo hapa kama sio wadau wa boxing. Kwa hiyo nachoomba Watanzania waendelee kuwa salama, lakini pia tuamini kwenye imani zetu ambazo zimetuzunguka, na imani tutafikia malengo. Asanteni sana.